What you're going through right there, you have God.
Unamwabudu. Hata kama kwa kupapasa, lakini bado una Mungu.
You're worshiping him. Even if hardly searching, but you still have God.
Yaani wewe sio kama umekaa mbali na Mungu,
Not that you are away or far from God,
lakini bado hujatoboa.
but you have not yet breakthrough.
Sasa piga mahesabu kama usingekuwa unamjua Shama.
Now calculate if you didn't know Shammah.
Ukiona mabinti wanadanga usiwalaumu.
If you see prostitutes, do not blame them.
Dunia imewapiga.
The world has struck them.
Hawana mwelekeo sasa.
They have no direction now.
Hawana tumaini sasa.
They have no hope right now.
Lakini wewe una tumaini.
But you have hope.
Ndio maana huwezi kwenda kudanga.
That's why you cannot go.
Wewe una tumaini. Ndio maana huwezi kuingia Freemason japo kwa hali ngumu, lakini una tumaini.
You have hope. Oh yes.
Ijapokuwa maisha yako ni mabaya, lakini bado liko tumaini.
But there is still hope.
Bado liko tumaini kwa mwabudu halisi, kwa mtu ambaye yuko ndani ya Kristo, bado liko tumaini.
There is still hope to a true worshiper, to a person inside Christ. There is still hope.
Haijalishi jua ni kali, haijalishi usiku ni mrefu, haijalishi umekataliwa na wote, haijalishi una mwelekeo, haijalishi kesho itakuwaje, lakini bado liko tumaini.
It doesn't matter if it's sunny. It doesn't matter the night is long. It doesn't matter you're rejected by all. It doesn't matter you have no direction. It doesn't matter what is tomorrow. But there is still hope.
Na ukiwa na tumaini, huwezi kumrudia Lucifer.
And if there is hope, you cannot go back to Lucifer.
Yaani hapa piga ua garagaza, no return.
Oh yes. Oh yes.
Ukifika level kwamba no return, Lucifer anaanza kurelease vitu vyako.
If you reach a level kwamba hamna kurudi nyuma, Lucifer starts releasing your things.
Kwa sababu shetani bado amekubana, kwa sababu bado anajipa matumaini na yeye yamkini atanirudia, yamkini atakata tamaa, yamkini atarudi nyuma.
Because the devil is still cornering you. Because he is hopeful, maybe he will return to him. Maybe he will give up. Maybe he will backslide.
Mwambie Lucifer no return.
Tell Lucifer, sirudi nyuma.
Hamuelewi.
You do not understand.
Ukitaka Lucifer aanze kurelease vitu vyako,
If you want Lucifer to release your things,
muonyeshe kwamba hapa nilipofika no return.
show him that where I have reached, siwezi kurudi nyuma.
Heri wafu wafao katika Bwana.
Blessed are those who die in the Lord. Yes. Oh, yes.
Heri wafu wafao katika Bwana.
Blessed are those who die in the Lord.
Ni bora nife kwa Bwana.
It's better I die in the Lord.
Ni bora niwe masikini kwa Bwana.
Better I become poor in the Lord.
Ni bora niwe hohehahe kwa Bwana.
Better I become nothing in the Lord.
Ni bora nikataliwe nikiwa kwa Bwana.
Better I am rejected while I'm with the Lord.
Ni bora watu wote wasiniheshimu kwa Bwana.
Better for all people to despise me when I'm with the Lord.
Lakini mimi najua niko ndani ya Bwana.
But I know I am in the Lord.
Kwa sababu kila anayemwabudu Mungu,
Because everyone that worships God, we are not called to serve him only.
hatukuitwa kumtumikia tu. Tumeitwa kuteswa kwa ajili yake pia.
We are called to be persecuted for him also.
Imeandikwa kwenye kitabu cha Filipi kwamba tumeitwa kuteswa kwa ajili yake pia.
It is written in the book of Philippians. We are called to be persecuted for him.
Kwa ajili yake tutateswa.
For his sake we shall be tormented.
Kila mwaminifu, nisikilize watoto wangu mlioambiwa tambarare kwa Yesu.
Every faithful one, listen to me, my children.
Mimi nitachunga hata wawili ukiondoka kwa sababu ya maneno haya, nenda.
I will shepherd even two members if you leave.
Lakini lazima nikwambie kweli.